Naam, na kutoka dawati la sayansi na teknolojia, shirika la habari la Associated Press linaripoti kuwa makampuni makubwa zaidi duniani ya kutengeneza magari haya yanaamini kwamba miaka michache kuanzia sasa magari yanayotumia nishati ya umeme ndiyo yatakayokuwa mengi zaidi barabarani. Tunampisha mwenzangu BMJ Muriithi kukuarifu zaidi kuhusu taarifa hii.
Gumzo kuhusu mustakabali wa magari yanayotumia nishati ya umeme limekuwepo kwa miaka kadhaa sasa, na makampuni makubwa ya kutengeneza magari duniani yana imani kwamba katika miaka ya karibuni magari hayo yatafurika kwenye barabara za miji mbalimbali kote duniani. Lakini kwanza ni lazima yawashawishi madereva kama Steve Bock ambao kwa maisha yao yote wamekuwa wakiendesha magari yanayotumia mafuta ya petroli au dizeli. Wakati alibadilisha gari lake aina ya SUV, aliwaza na baadaye kupuuza wazo la kununua gari lililotumia nishati ya umeme. Kisa na maana, bei ya gari kama hilo.
They're too pricey right now. So we had a price point we wanted to figure out for a really cheap
Bei ya magari hayo iko juu sana kwa sasa. Kwa hivyo tulikuwa na wazo la bei tuliyotaka kulipa. Hatukutaka kulipa kiasi kikubwa sana kununua gari.
payment, car payment. We put some money down,
Tulilipa kiasi kidogo cha pesa kwanza, na hatukutaka kuwa na mkopo mkubwa kulipia gari.
we didn't want to down to that,
Badala yake, Bock, mkazi wa mji wa Raleigh, North Carolina hapa Marekani, aliamua kununua gari aina ya Subaru Outback.
car payment.
Kama tu mengi ya magari yanayouzwa hapa Marekani, gari hilo linatumia mafuta ya petroli. Utafiti wa hivi karibuni kabisa unaonyesha kwamba Wamarekani wengi wana mawazo sawa na ya Bock. Kama ilivyo kwa watu wengi kote duniani, ikiwa ni pamoja na nchi za bara la Afrika, magari yanayotumia nishati ya umeme badala ya mafuta yangekuwa maarufu kama hayangekuwa yanaharimu kiasi kikubwa cha pesa, kama maeneo ya kuongeza chaji yangekuwa ya kutosha, na kama miundo mingi ya magari hayo ingekuwepo. Na hii ni changamoto ambayo kwa muda sasa makampuni makubwa ya kuunda magari yamekuwa yakikabiliana nayo. Lakini licha ya kutonunua gari la umeme kwa sasa, Bock bado ana matumaini makubwa ya siku zijazo kuhusu magari hayo. Kwa sasa ni chini ya 2% tu ya magari yanayotumia umeme ambayo yanazalishiwa hapa Marekani na takriban 3% kote duniani. Lakini tofauti na Marekani, bara Ulaya na Asia zinaongoza kwa uzalishaji wa magari hayo, hususan kwa kile wataalamu wanasema ni kanuni na sheria kali zaidi zilizowekwa na serikali katika juhudi za kulinda mazingira. Ni takriban magari 260,000 yanayotumia umeme yaliyouzwa hapa Marekani mwaka jana, ambapo zaidi ya magari milioni 14 yatumiayo mafuta yaliuzwa. Wachambuzi wa masuala ya sayansi na teknolojia wanasema huenda kanuni na sheria kali sawa na zile zilizo katika bara Ulaya na bara Asia zikaanza kutekelezwa hapa Marekani iwapo utawala wa Rais Joe Biden utafaulu katika msukumo wake unaounga mkono uzalishaji wa magari mengi yanayotumia umeme kama njia ya kulinda usafi wa mazingira.
It's the next 2 to 3 to 4 years, I think, that are going to be the trying times for the manufacturers because of this large investment that's been made.
Nadhani ni miaka 2, 3 au 4 ijayo ambapo watengenezaji wa magari watakabiliwa na wakati mgumu kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliofanyika.
You're rolling out a lot of models that you just don't know how consumers are going to respond to. And
Kwa wateja wengi barani Afrika, hususan kusini mwa jangwa la Sahara, itawabidi kusubiri kwa muda mrefu zaidi kabla ya kupata mazingira ambayo kabisa yatawawezesha kumiliki magari hayo kama wenzao katika mataifa yaliyoendelea. Kwani kwa mfano miundo msingi kama vile vituo vya kuweka chaji magari hayo bado ni changamoto kubwa. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.